Yo, mambo vipi good people, na karibu Bedroom TV once again. Na leo tunaenda kuzungumzia kitu kimoja ambacho kinahusu wakazi wa Dar es Salaam, Tanzania. Na tutakava tena kitu kingine kinachohusu watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, watu wa Dodoma, watu wa Kampala, watu wa maeneo Kigali, watu wa Kinshasa na maeneo mengine mengi, Zanzibar, Arusha, tutakava Kisumu, tutakava maeneo mengi sana kwa kadri ya tunavyoweza. So topic ya leo tunazungumzia zile location ambazo unaweza ukapata malaya au wanawake wanaojiuza. Wewe umesafiri, umefika Dar es Salaam, unataka sehemu pa kukojoa, unataka demu, unataka nini, hujui uanzie wapi. Haya ni maeneo 22 Dar es Salaam ambayo ni ukifika unapata mwanamke unayemtaka. Na hii ni listi na gharama zake na quality na ubora na mambo mengine yote. Jamani, hatufaidi kufanya kitu chochote, lakini tunajua kuna watu ambao wanapenda haya mambo. Alright, sasa haya ni machimbo 22 ya msingi. Lakini kwanza unaweza ukajiunga kwenye group letu la Telegram kwa shilingi 3,000 Tanzania, 250 Kenya, 5,000 Uganda, $2 sehemu zingine zote duniani, kutoka kama uko Marekani, kama uko Canada, kama uko German, Netherlands, UK, kama uko France, kama uko China, kama uko Australia, kama uko South Africa, unaweza ukajiunga kwenye group letu. Huko kuna kila aina ya vitu ambavyo ungetamani kwenda kuvipata. Kuna video za X, kuna video za ngono, I mean, kuna wachumba, kuna watu wanatafuta wapenzi, kuna sponsors, kuna escorts, kuna malaya, kuna kila aina, kuna mada mbalimbali, watu wana engage, wana kuna conversation mbalimbali. Kwa hivyo ni sehemu ambayo ni very interesting kuwepo. So karibu. Ili kujiunga, comment niunge hapo chini, halafu sisi tutakufikia kwa kukupatia utaratibu mzuri wa namna ya kujiunga. Eneo la kwanza, Dar es Salaam. Umefika Dar es Salaam, unataka mwanamke wa kulala naye, wa kumnunua malaya. Eneo la kwanza maarufu zaidi, Riverside. So chimbo hili liko Ubungo Riverside. Hapa ili sehemu moja iko mkabala na hoteli inaitwa Landmark Hotel. Okay, Songas pale ile mitaa. So Riverside hapa actually wanapenda kupaita uwanja wa nyumbani au home ground, and kuna mchanganyiko wa pisi za mtaani na vyuo, hasa pale boom linapokata 50%, bei zake ni kuanzia 5K mpaka 20K VIP. So you know what, ni Riverside ipo karibu na Mabibo Hostel. So of course zile nyakati ambazo mabumu yanakuwa kidogo kwa wanafunzi yamekatika. It's obvious wanafunzi huwa wanakimbia kufanya hivi vitu. Hatuendorse wanafunzi, tunataka msome, but you know, I'm not saying anything. Chimbo la pili, Kitambaa Cheupe. Alright. So chimbo liko Sinza, moja ya chimbo lenye pisi za kueleweka na kali sana. Hapa zipo pia mchanganyiko na pisi za kitaa na vyuo, kwa sababu Kitambaa Cheupe ipo karibu na UD. Alright, so bei zake ni kuanzia 8K mpaka 50,000. Tunaposema 8K ni shilingi 50,000, 8K mpaka 50,000 shilingi, ambayo kwa Kenya probably ni 2,500. Yeah, probably, yeah, ni 2,500. And elfu mbili mia, no, mpaka no, ni elfu tatu, 3,500 hivi kwa Kenya. So kwa Uganda probably kama ni 3,500 probably ni kwa Uganda ni hela nyingi sana. Probably elfu, ni hela nyingi sana. Anyway, chimbo lingine ni Kimboka. Kimboka hii ni Buguruni. Okay, hili chimbo liko Buguruni Sheri, na haya ni moja kati ya machimbo yenye pisi mbovu sana Dar es Salaam. Okay. And usalama wake ni sifuri, sio maeneo ni usalama, tofauti na Kitambaa Cheupe na Riverside ambako walau kuna usalama, lakini Kimboka usalama ni sifuri. Na sikushauri kwenda, maana unaweza kuchukua beach kufika room akakufanyia vurugu.
Alright, so pizza hapa ni malaya waliostaafu Sinza na sasa wanakula pension zao, yani ni wale malaya waliochoka sana, wametombwa, wametombeka kisenge. So namba 4, chimbo namba 4 ni uwanja wa Fisi. Ili chimbo liko Tandale, watu wengi sana mshalisikia hili chimbo Afrika Mashariki nzima. Hii ni sehemu, ni miongoni mwa machimbo ambayo ni maarufu sana. So Manzese tofauti na machimbo mengine, hapa utakuta beaches 24 hours, alright, mpaka saa 6 mchana watu wanauziana 2K na malaya wanavaa mpaka kanda mbili. Bei ni kuanzia 3,000 na usalama ni 60%. Ukiingia vibaya utaibiwa mpaka boxer urudi kwenye uchi. Yeah, possible. Yeah, I know. Na chimbo namba 5, twende chimbo namba 5. Tunapozungumzia chimbo la Tandale, you guys mnamjua Diamond, eh? So chimbo la Tandale ni sehemu ambapo Diamond Platnumz amezaliwa na ameanzia kazi zake za muziki Tandale. Chimbo la tano ni Sugar Ray. Okay, chimbo liko Temeke Sokota. Temeke Sokota and ile barabara inaelekea uwanja wa Taifa Mkapa and uwanja wa Taifa wa Tanzania Mkapa au kwa Mkapa, okay, ambayo ni home ground ya Simba na Yanga. So malaya huko sio wengi kivile, ni wachache sana, japokuwa wakali kimtindo. Bei zake ni kuanzia 10,000 au maelewano. Usalama ni 40%. So 40% is good, eh? 40% is good. Chimbo la sita, Mwananyamala hospitali. Okay guys, Mwananyamala hospitali ni karibu na Makumbusho na Kinondoni na Sinza na Konica Center kidogo, ni maeneo ya mjini ya zamani. So opposite na hospitali ya Mwananyamala napo kuna danguro kubwa tu linalotoa huduma masaa 24 mpaka saa 4 asubuhi. Ni wewe tu na pesa yako. Alright. Bei ni kuanzia 3,000 mpaka 10,000, lakini bei tu ni kuanzia 3,000. Yani you should know kwamba bei ni kuanzia 3,000. Usalama ni 50%. Pisi nyingi ni majimama yaliyoshindikana mikoani huko nje, usije kusema sikusema. Okay, so kama unapenda mashangazi, unapenda mama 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 kubwa kubwa nini miili mikubwa, alright, nenda Mwananyamala. Na kama mnakumbuka kwa Tanzania miezi michache iliyopita viongozi wa serikali walienda kuvamia hili eneo la Mwananyamala kuhakikisha kwamba hawa wanawake wanaojiuza au wauza kuma wanaacha kufanya hizi huduma zao. So still bado wanaendelea kufanya. Namba 7, Tandika Sokoni. Chimbo liko Tandika Sokoni, huduma unapata masaa 24, bei ni kuanzia 3,000 na usalama ni 30%, which is bad. Pisi nyingi ni zile zimetoka mikoani huko zimekuja kudanga mjini, yaani wanaoanza sasa kutafuta maisha wanafikia hapo Tandika Sokoni. Chimbo namba 8, Sinza Africana. Chimbo liko Sinza Africana Darajani, moja kati ya machimbo mapya kabisa, ila utakuta malaya wasiozidi watano. Usalama ni 20K, kwani hakuna vyumba hapa, mnainamishana kwenye zile bustani za maua, hata watu wakipita barabarani wanaona. Bei zake ni kuanzia 5,000. Alright, sio salama, sio sehemu naweza kurecommend. Namba 9, Ambience Club Sinza. Sasa chimbo liko Sinza, moja kati ya machimbo yenye watoto wakali sana mjini, kuanzia wanavyuo mpaka wale wa mtaani. Bei zake ni kuanzia 10K mpaka 40K. Sasa probably hii ni miongoni mwa machimbo mazuri. Ukiweka hii Ambience Sinza Club ukaweka Kitambaa Cheupe, hizo ndo list mbili ambazo unaweza kupata mademu wakali sana kwa comfortable, eh? Mademu wakali. Namba 10, Uhasibu Geti Dogo. Chimbo liko Kurasini karibu na chuo cha uhasibu TIA, okay, Tanzania Institute of Accountants. Geti dogo kwenye malori. Pisi za hapa ni kali ila hakuna room na usalama ni 30%, which is ni mdogo sana, kwani muda wowote polisi wanatimba, unajikuta Kilwa Road au Chang'ombe polisi. Bei ni kuanzia 5,000. Tunaendelea. Chimbo namba 11 ni Konkodi. Chimbo hili liko Kariakoo Shimoni, ukifika ulizia Konkodi. Hapa kuna night club na utazikuta pisi kali nyingi tu na miji mama yaliyoshindikana mjini na vijidada poa hivi vinavyokomaa na mikorogo na ambavyo vinaanza kujichangamsha mjini kuuza kuma, unavipata hapo. Usalama ni 40% na bei zake ni kuanzia 10,000. Tunaendelea. Chimbo namba 12 ni Kwetu Pazuri. So Kwetu Pazuri ni chimbo lipo Tabata, alright. Japo sijafika siku nyingi, okay, sijafika siku nyingi, ila I'm sure kazi inaendelea. Pisi za hapa ni kali sana, nyingi ni watoto wa mjini na majimama pia. Bei zake ni kuanzia 10,000 au maelewano pia. Alright, tunaendelea. Namba 13, Temeke Hospitali.
So opposite na hospitali ya Temeke nako kuna chimbo la hatari. Alright, huduma ni 24 hours, wengi ni malaya walioshindikana na asilimia kubwa wanajichubua, ukiingia usiku umeisha. Anyway, kila mtu ataenda sehemu ambapo price yake inaweza ku afford, right? Yeah. Tunaendelea. Okay, namba 14 ni Mbagala. So kuna machimbo mawili hapa, moja liko Masakuba na lingine liko kushoto kama unakuja town opposite na kituo cha mwendo kasi. Kuna kachochoro hivi au kuna opening hivi moja matata, kwa nyuma kuna mnada hapo, utakuta pisi za kienyeji kwa 5K, kwa shilingi 5,000 na kuelekea juu, manake bei ni makubaliano. Alafu kule Masakuba huwa kuna kangamoko kila siku ya Jumanne. I mean, no, wanaposema kunakuwa kuna kangamoto, manake kunakuwa kuna ule mchezo wa ngoma ile baikoko kwa huku Tanzania, baikoko, na kila Jumanne hapo kwenye hiyo bar inaitwa Masako. Namba 15 ni JS Club. Hii ni night club iko Mtoni kwa Azizi Ali. Malaya wa hapa hawajiuzi kwa kusimama barabarani, ni wale wanaagiza vinywaji, wanakunywa, ukiwaita wanakuja, mnaelewana bei, ila kumbuka sio wote, wengine ni mademu wa wajeda wa Mgulani. Bei ni maelewano, so be careful. Wanaposema ni majeda maanake ni wanajeshi. Na hilo eneo kuna kambi karibu ya jeshi, so make sure uko makini ukiwa umefikia mazingira haya huko ya kwa Azizi Ali, mitaa Mbagala na wapi na wapi huko, kuwa makini. Eneo namba 16 ni Tegeta Magereji. Chimbo hili liko Tegeta, Kibo lina watoto wakali sana japo wachache. Bei zake ni kuanzia 5,000 na hakuna room, usalama ni 40%, kwani kuna ulinzi shirikishi, alafu huwa wanakamata watu wakiwa yani ni kama wanakuwa wanawategea na kuwatishia kuwapeleka polisi, so lazima utoe hela kuwapoza, ukikaza wakupeleke. That's it. Namba 17, Kinondoni vijana. Chimbo liko Kinondoni, kituo cha vijana, kona kama unaenda Mwananyamala, japo siku hizi sio wengi sana, ila wapo mmoja mmoja. Bei zake ni kuanzia 8,000, usalama 10% kwa sababu Kinondoni Mwananyamala, muunganiko huo. Na watoto wengi hapa ni wakali sana ukiwabahatisha. Actually kuna mademu wazuri. Namba 18, Elements. Hii inaweza kuwa top 3, ukiweka kitambaa cheupe halafu na ambience na Elements. Chimbo liko Oysterbay huko. Hili ndilo chimbo lenye watoto wakali kuliko wote Dar es Salaam. Haya hapa ni expensive sana, bila 50,000 na kuendelea hupati kitu, japo kuna time bei zinashuka kulingana na uchumi. Usalama 70%, Oysterbay, come on guys, usalama ni mkubwa. Namba 19, Somewhere in Posta. Hili ndilo chimbo lenye pisi kuanzia za Kizungu, Kiarabu na Kikorea. Bitches wengi wanajiuza kwa dola na mlalahoi kama wewe. Huwezi kufuga, I'm not saying wewe ni mlalahoi, but I'm saying you should know your place. Lazima ujue wapi una fit kwenye list ya watu. So Posta hawa malaya wanahitaji pesa aina zote, lakini ukiweka ni expensive. Kwa hivyo tutaongeza Posta, Ambience, Elements na kitambaa cheupe, na ndio mademu wakali sana. Namba 21 ni Lubumbashi. Chimbo liko Mbezi Luis, kama Only option ameipata ni kwamba mimi lazima niuze mwili wangu. Kwa kama mtu option ya mwisho kwenda kuuza mwili, which is very risky, eh? Which is very risky. Najua msingependa kusikia maneno kutoka kwangu, but you know, which is very risky. Sasa kinachokuja kinatokea, tunasema serikali inapowazuia, serikali inaposema haya masuala si ya kimaadili, alright? Serikali wanafanya nini kuwaandalia mazingira mazuri hawa watu ili watoke kwenye biashara waende kwenye vitu vingine? Okay, wateja wanaweza kutongoza wanawake huko na kufanya nini, fine, lakini hawa wanawake, kina mama, watoto, mabinti, whatever, ambao wapo kwenye hizi biashara, wanafanya hizi biashara sehemu zozote zile ambazo tunasema sasa wasifanye hizi biashara, wasitoke majumbani mwao, wasikae barabarani wakajiuza. Mnafanya nini ili kuwafanya wasirudi? Kwa sababu by numbers ni wengi, yani by hizi locations zote kwa haya tuliyosema machache, lakini by Dar es Salaam nzima tunaweza tukasema wanawake mpaka 100,000 wanajiuza, lakini wanajiuza kwa tofauti. Kwa sababu siku hizi wanawake wanajiuza wapi? Wanajiuza Telegram, wanajiuza TikTok, wanajiuza maeneo tofauti tofauti. So serikali inafanya kitu gani kuhakikisha kwamba hawa watu either wanaacha au tunawatoa sehemu hii tunawapeleka sehemu nyingine? I don't know. I don't know. Ni mawazo yangu, lakini wewe ukifika Dar es Salaam kama unataka kuma, basi hayo ndio maeneo.